Mr. Speaker, umesema mtu akisimama aingie direct kwa motion. Lakini naomba tu kama hauna kura, kama unataka kuwa verified, kama hauna smartphone, tafadhali enda hapo Mastermind. Enda tu hapo, malizana na hao vijana wako hapo IEBC. At least tupige story tukijua kila mtu ako kadi. Kitu ya pili, Mr. Speaker, ninaona Uhuru akienda pahali saa hii bado anaitwa president. Nimekuwa kwa mambo mbili tatu pahali, nikienda pahali hata kama niliacha pale bado ninaitwa jina la pale. So mtu akikuja hapa akiitwa jina yake ilikuwa shida iko wapi? Tuache utoto na tukomee. Hii chuchu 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 na speculations zenye hazina mbele wala nyuma zitakuja kuharibu hapa tena. Tuwe wanaume. Mtu akikuja hapa aitwe president na hajakuja kukalia hii kiti, shida yako ni nini? Just sababu ameitwa president unaanza kusikia uchafu nini? Tuache huu mchezo. Mr. Speaker, kwa motion, kulingana na mimi na vyenye naelewa, Wanga hajatumwa na yoyote. Huyu Oria hajatumwa na yoyote. Sababu Junet, yes, ni Oria. Sababu hawa watu, kitu ya kwanza, wameshindwa kuweka Wajaluo pamoja. Kitu ya pili, hii kelele tunapiga hapa na kwingine kule, wameona wakiendelea ile laini wamechukua, hata hapa Nairobi hakuna hata kiti ya MCA watapata. So lazima wapate ni wapi wanashikilia kwa ajili ya kujitetea na kurudi drawing board na kuanza safari yao upya. And Mr. Speaker, wakati Ruto alikaa kwa kiti, tuliwaambia kwamba Ruto ameingia kwa kiti akijifanya yeye ndiye msomi sana na ana degree zote na yeye ni mwerevu, akajifanya ukienda kwa chief yeye ni chief, ukienda kwa daktari yeye ni daktari, ukienda kwa mkulima yeye ni mkulima, ukienda kwa nurse yeye ni nurse, ukienda Ruto anakuja kutoka kwa hiyo kiti na aibu yenye president mwingine hajaipata na yenye mwingine hataipata. In simpler term, Ruto is a one-term president. Mr. Speaker, nikiona ndugu zangu, nimeona Hamisi pahali, Mheshimiwa Hamisi.
Ni kama ground imemkataa.
Nikiona ndugu zangu, mashemeji zangu saa hii wametulia. Wametulia, wengine wameshaingia. Atitaka iwere. Kwanza naambia kijana ni babaka anaongea. Na wakati babaka anaongea itawiliana bwana. So mpaka hata ingine imepotea. Wewe acha bwana. So naambia ndugu zangu, mashemeji zangu, ni jinsi mliambiwa kwamba siasa weka kwa lungs, upumue ikitoka. Na jinsi mambo ilivyo huko kwa serikali hampo. Hampo. So tafadhali mjipange, mrudi, tutembee pamoja. Na kuna fununu kidogo tunasikia kwamba enda ma DVD. Ma DVD akawa ndio running mate wa Ruto 2027. Kuna dukuduku huenda. Na mimi naomba kama watachukua ma DVD kuwa running mate wa Ruto 2027, naye wachukue Sifuna akuwe presidential candidate kwa opposition. Ruto saa hizi ni mtu wa kupigiwa hesabu. Na lazima tushike kadi, lazima tushike kura, na hiyo siku tutoke kwa wingi. Kusudi hata akiiba isiwezekana ameiba kutu disapprove. Na akiiba kimabavu, hata siku hizi pia sisi tumeamka. Akumbuke kwamba huyu sio yule wa kupanguza jicho na anasema tusonge mbele. So the time is now.
Ni kujipanga na tusonge mbele tukiwa one term. Harambee! Mheshimiwa Alfayo, harambee! Thank you, Mr. Speaker.